Ili kuondoa changamoto zote zinazokabili mashamba na wakulima wa mashamba hayo, serikali imeamua kutoa hati rasmi za matumizi kwa wananchi waliokabidhiwa mashamba hayo kwa utaratibu maalumu utakaowekwa na serikali. Serikali ilifanya tathmini ya kina ikiwemo kutafuta ushauri wa kisheria kutoka kwa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika kuangalia namna bora ya kuweza kuwakabidhi mashamba haya wananchi ili yale malengo ya mwaka 1964 yaweze kufikiwa kikamilifu. Hatua ya kutoa hati hizi kwa wananchi kutawezesha kupatikana kwa faida nyingi zikiwemo kuondoa migogoro ya mipaka baina ya watumiaji wa mashamba hayo pale mashamba haya yatakapopimwa rasmi na kila mmoja kupatiwa hati yake kama tulivyoelezwa hapa na waziri, kuweka kumbukumbu vizuri kwa kufanya usajili wa mashamba hayo na kuwapa uhakika wa umiliki wananchi watakaopewa hati hizo. Aidha, ndugu viongozi na ndugu wakulima, serikali inafanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha wakulima wa karafuu wanaendeleza shughuli zao za kilimo katika mazingira mazuri na kuwa na kilimo chenye tija. Mbali ya uamuzi wa ugawaji wa hati kwa wakulima, serikali kupitia Shirika la Taifa la Biashara ZSTC imeimarisha mfumo mzima wa ununuzi wa zao la karafuu kutoka kwa wakulima.
Hichi ni kilio ambacho kinaleta athari katika upande wa uongozi wake. Leo Mheshimiwa Rais kaona kwamba aje akizime au aje azime kilio hichi ambacho wananchi kinakuwa kinawasumbua. Ametunuku kutukabidhi au kutaka kutukabidhi hati za mashamba yetu ya mikarafuu, ambayo sisi kwa upande wetu itakuwa ni tunu na mategemeo yetu kwamba kupata hati hizi sasa tutakuwa na nguvu zaidi kushinda nguvu ya mwanzo ya kuweza kuzalisha kwa wingi mikarafuu ndani ya maeneo yetu, kuyahifadhi zaidi na kuyalinda vizuri zaidi.
Shukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujalia leo kuja kutupa nyaraka zetu za mashamba, tukapata nyaraka zetu na sisi tukajisikia, kwa sababu muda mrefu silikuwa sisi ukishazaliwa karafuu ukifika msimu tunakuta watu wa serikali wanakuja pale wanapiga tathmini mikarafuu, watu wanakwenda kuchuma, wewe unabaki anakupanda na kulinda tu. Lakini twamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusudi akakusudia kuja kuwaona wakulima wa karafuu na kuwafanya awamilikishe ili kila mmoja amiliki mwenyewe shamba yake.